Yes bana, mtazamaji wa Mtani TV, karibu tena kwenye taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zinaendelea nchini Tanzania, hususan vilabu vyetu pendwa vya Simba na Yanga. Tunafahamu kwamba siku ya leo vimetambulisha wachezaji wawili wa kimataifa. Walianza Yanga mapema kumtambulisha beki wa kimataifa kutoka nchini Ghana ambaye alikuwa na kipiga katika klabu ya Singida Black Stars msimu uliomalizika. Huyu ni Frank Assinki, beki wa kati ambaye amesajiliwa kwa mkopo mwaka mmoja na kujiunga rasmi leo hii na mabingwa ligi kuu ya soka Tanzania Bara Young Africans. Lakini baadaye jioni majira ya saa 2 Simba Sports Club nao wakaweza kumtambulisha kiungo mshambuliaji wa kimataifa wa Afrika ya Kusini Neo Maema kutokea katika klabu ya Mamelodi Sundowns, mabingwa wa ligi kuu ya soka nchini Afrika ya Kusini. Neo Maema anajiunga na Simba Sports Club akitokea katika michuano ya CHAN akiwa ni nahodha ambaye aliongoza timu ya taifa ya Afrika ya Kusini kwenye michuano ya CHAN, timu ya taifa ambayo kundi lake ilikuwa likicheza mechi zake katika uwanja wa Mandela National Stadium, uwanja ambao upo Kampala nchini Uganda, na hawakufanikiwa kufuzu kwenda hatua ya mtoano, nikimaanisha robo finali, na wao Afrika ya Kusini walimaliza katika nafasi ya tatu katika kundi ambalo Uganda aliongoza kama kinara. Algeria akafuatia na akishika nafasi ya pili, na Afrika ya Kusini wao wakikamata nafasi ya tatu, hivyo hawakufanikiwa kuvuka kwenda kwenye hatua nyingine inayofuatia ya mtoano. Ndipo Neo Maema akaweza kufanikiwa kutoka katika kambi ya timu ya taifa ya Afrika Kusini na kwenda kukamilisha uhamisho wake katika kikosi cha mabingwa wa zamani wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara Simba Sports Club na wana fainali wa kombe la shirikisho barani Afrika CAF Confederation Cup, wana fainali hao ambao wamecheza fainali hiyo msimu uliopita na mabingwa wa ligi kuu ya soka nchini Morocco Renaissance Club de Berkane. Sasa Neo Maema anajiunga na kikosi cha Simba, amejiunga na kikosi cha Simba leo hii na kutambulishwa huko katika Pyramids zilizopo nchini Misri. Na Neo Maema anakuwa ni kwa miaka hivi karibuni anakuwa ni Mwafrika Kusini, mchezaji wa pili wa Afrika Kusini kuichezea Simba Sports Club. Utakumbuka msimu huu Simba wamemsajili beki wa kati pia kutoka Afrika Kusini, anafahamika kama Rushine De Reuck ambaye pia na yeye amesajiliwa kutoka katika kikosi cha mabingwa wa ligi ya soka Afrika Kusini Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo Neo Maema naye anajiunga na Simba Sports Club, anakuwa ni mchezaji wa pili raia wa Afrika Kusini kuichezea Simba Sports Club kwa msimu unaokwenda kuanza 2025 2026. Lakini hawa wachezaji wote wawili Rushine De Reuck pamoja na Neo Maema sio wageni kwenye kikosi cha Simba Sports Club kuelekea msimu ujao, kwa sababu tayari kwenye benchi la ufundi kuna makocha pale kutoka nchini Afrika ya Kusini wakiongozwa na mkuu wa benchi la ufundi la Simba Sports Club Fadlu Davids. Sasa Neo Maema anakwenda kufit vipi kwenye kikosi cha Simba Sports Club? Simba Sports Club. Neo Maema ni huu tunafahamu ni kiungo mshambuliaji ambaye anaweza kucheza karibu eneo lote la mbele. Ni mchezaji ambaye anaweza akacheza kama false number 9, anaweza akacheza kama winga wa kulia ama winga wa kushoto, lakini nafasi ambayo anaenjoy zaidi kucheza akiwa comfortable ni nyuma ya mshambuliaji kama kiungo mshambuliaji wa kati ama namba 10, na vile vile anaweza akacheza pia kama central midfield kwenye namba 8 akisaidiana pia na viungo wengine wanaocheza juu. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye atampa mwalimu wa Simba Fadlu Davids ile tactical flexibility, whether acheze juu katikati, acheze juu pembeni ama acheze juu katikati mwa kiwanja na mafundi wengine kama kina Alassane Kante pamoja na Yusuf Kagoma. Na watu wengi pia wamekuwa wakijiuliza usajili wa Neo Maema utakwenda vipi, utakuwa vipi endapo kwa sababu kwenye nafasi yake ambayo yeye anacheza akiwa comfortable yupo Jean Charles Ahoua ambaye huyu ndo namba 10 ambaye amehudumu kwenye nafasi hiyo tangu msimu uliopita akiwa na namba nzuri kabisa kwenye ligi msimu uliopita ya NBC Premier League, ligi ya soka Tanzania bara. Tunafahamu Jean Charles Ahoua alimaliza akiwa kinara wa magoli akifunga magoli 16 na kuasisti mara 7. Lakini pia kwenye michuano ile ya kombe la shirikisho tunafahamu Jean Charles Ahoua alifunga magoli 3 na kuasisti magoli mengine mawili. Tunafahamu moja ya goli lake ambalo lilikuwa na msaada mkubwa sana ni goli ambalo alifunga Stellenbosch katika nusu fainali ya kwanza ambayo ilifanyika katika uwanja wa Amaan Complex katika visiwa vya Zanzibar. Kwa hiyo msimu uliopita Jean Charles Ahoua alimaliza na mchango wa magoli 19 kwenye mashindano yote pamoja na kufunga pamoja na kuasisti magoli mengine 9 kwenye zile mechi kubwa za mashindano makubwa kama ligi kuu pamoja na kombe la shirikisho. Lakini kwenye FA pia alifanikiwa kufunga goli 1. Kwa hiyo ukiweka overall mchango wake wa namba, Jean Charles Ahoua namba 10 huyo ambaye amehudumu Simba kwa msimu uliopita alifunga zaidi ya magoli 20 na kuasisti magoli mengine 9. Tofauti na Neo Maema ambaye ni kiungo ambaye ukitazama namba zake hazivutii sana kumlinganisha na huyu mtu ambaye anakwenda kuwa mshindani wake namba 1 kwenye kikosi cha Simba, Jean Charles Ahoua, kwa sababu Neo Maema akiwa na kikosi cha Mamelodi Sundowns alicheza jumla ya michezo 184 katika misimu minne aliyohudumu hapo, na kwenye michezo hii 184 amefanikiwa kufunga magoli 18 pamoja na kutoa asisti 21. Ifahamike tu ni kwamba Neo Maema hakuwa regular starter ama hakuwa mchezaji ambaye anaanza mara kwa mara kwenye kikosi cha Mamelodi Sundowns, kwa sababu tunafahamu kikosi cha Mamelodi Sundowns kina nyota wengi bora bora wenye uwezo mkubwa kuliko Neo Maema. Wakina walikuwepo pale wakina Escavel, walikuwepo pale wakina Aliende, ni wachezaji ambao walipewa nafasi, wakina Gaston Sirino ni wachezaji ambao walipewa nafasi ya kuanza mara kwa mara kuliko huyu kiungo Neo Maema. Kwa hiyo ukiangalia namba za Neo Maema kwa misimu minne iliyopita akiwa Mamelodi Sundowns sio namba ambazo zinavutia sana, lakini mchezaji ambaye mimi naamini kama angekuwa na dakika nyingi na muda mwingi wa kucheza uwanjani, basi angekuwa na mchango mkubwa zaidi ya huu ambao ninautaja sasa hivi wa magoli 18 na assist 21 katika misimu minne akicheza michezo 189, tofauti na Jean Charles Ahoua ambaye yeye katika msimu tu mmoja wa kwanza akiwa na Simba amefunga magoli zaidi ya 20, yani alihusika kwenye magoli zaidi ya 30 katika msimu mmoja akiwa na Simba, tofauti na huyu ambaye katika misimu minne yeye amehusika almost na magoli kama zaidi ya 30. Kwa hiyo ni namba zinaonekana ni nzuri kwa Jean Charles Ahoua, lakini namba hazionekani za kuvutia kwa Neo Maema. Kwa hiyo watu wengi wanahisi kwamba bado Jean Charles Ahoua anaweza kupendelewa nafasi ya kucheza ama kuanza mbele ya Neo Maema, lakini nimekwambia hapa kwamba hawa ni Jean Charles Ahoua na Neo Maema ni wachezaji ambao wanaweza wakacheza pamoja vizuri, kwa sababu Neo Maema licha ya kwamba ni kiungo mshambuliaji wa katikati, lakini ana uwezo wa kucheza pia kutokea pembeni. Kwa hiyo Ahoua anaweza kaendelea kucheza kama kiungo mshambuliaji wa katikati, lakini Neo Maema anaweza kuendelea kucheza kama kiungo mshambuliaji ambaye anatokea pembeni, whether ni kulia ama kushoto. Lakini kulia ama kushoto wapo mawinga wengine kama kina Kibu Dennis, Elie Mpanzu pamoja na nyota mpya ambaye amesajiliwa kutokea polisi ya Kenya, Mohamed Bajaber. Kwa hiyo Neo Maema amejiunga na Simba rasmi leo hii na atahudumu hapo kwa msimu mmoja ambao amekuja msimu mmoja, ni msimu wa mkopo, na endapo ukiisha mkopo wake wa mwaka mmoja, kama atakuwa amefanya vizuri, Simba wameweka kipengele kwenye mkataba wake cha kumsajili moja kwa moja kwa mkataba mwingine wa mwaka mmoja, kwa sababu Neo Maema tunafahamu kwamba yeye hatorejea tena katika timu yake ya Mamelodi Sundowns kwa sababu wao wamekubali kumwachia kwa mkopo wa mwaka mmoja, na endapo mkopo wake ukimalizika, basi na muda wake wa kuhudumu katika kikosi cha Mamelodi Sundowns nao utakuwa umemalizika. Kwa hiyo Simba wana hiyo option ya kumsajili moja kwa moja endapo Neo Maema ataonyesha ile performance ambayo inahitajika kwenye kikosi cha Simba kwenye michuano ya Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara pamoja na yale mashindano ya kimataifa, kwa sababu huyu Neo Maema ni mchezaji mwenye uzoefu mkubwa na soka la vilabu barani Afrika, na vile vile ni mchezaji mwenye uzoefu pia na soka la kimataifa akiwa na timu ya taifa ya Afrika Kusini kama tulivyoona alivyoiongoza akiwa nahodha wa kikosi cha timu ya taifa ya Afrika Kusini kwenye michuano ya CHAN ambayo inaendelea hivi sasa katika ukanda wetu huu wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo niandikie kwenye comment, andika kwenye comment ya channel yetu hii ya Mtani TV, kati ya Jean Charles Ahoua ama Neo Maema, unadhani nani atapendelewa nafasi ya kuwa anaanza kama kiungo mshambuliaji wa wakati kwenye namba 10 nyuma ya Jonathan Sowah, pembeni ya Elie Mpanzu, pembeni ya Mohamed Bajaber na nyuma ya Alassane Maodo Kante pamoja na fundi mwingine wa mpira Yusuf Kagoma. Andika komenti yako, tutaipitia na tutaisoma, na vile vile endelea kusubscribe channel yetu ya channel yetu ya Mtani TV, endelea kulike, endelea kushare taarifa zetu ili uwe wa kwanza kuzipata pindi zinapotoka. Bana, mpaka wakati mwingine, chao.